Tunapata marais, lakini sasa hivi hakuna jamani. Samia, Samia tuangalie mama yetu na sisi jamani, na nyie mnaokaa bungeni tuangalieni jamani.
Wamefungua mto mwingine na wameleta vifaa vyao, wameanza kazi, lakini kitu cha ajabu, baada ya muda mfupi wameondoka na vyombo vyao.
Hawa watu wako wapi? Maana wewe ndio kiongozi.
Nina uzito hata kutoa majibu kwa wananchi wangu kwa sababu wananiuliza huu mradi umekuja kutuangamiza. Naambia hapana, serikali imetoa fedha kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu. Lakini kinachoshangaza ni kwa nini mkandarasi ameondoka bila taarifa, aliingia bila taarifa, pia ameondoka bila taarifa na kuharibu miundombinu. Vitu vingi vimeharibiwa.
Mtazamaji wa Moshi FM Online, lakini pia msikilizaji wa Moshi FM 90.7. Mimi ni Pasco Mwere, hapa tupo katika maeneo ya kijiji cha Chemchem, kata ya Arusha Chini. Tumefika hapa kushuhudia mazingira jinsi yalivyo na kusikiliza kwa namna moja ama nyingine kilio cha wananchi wa maeneo haya ambao wengi ni wakulima na wafanyabiashara ndogo ndogo. Changamoto kubwa iliyoko hapa, mtazamaji wa Moshi FM Online, ni mradi huu wa ujenzi wa daraja ambalo linaunganisha kijiji hiki kwa pande zote mbili, kwa maana ya wanakijiji wa ng'ambo upande wa pili na upande huu wa kwanza. Yes, kinachoonekana ni kusuasua, unaweza ukasema hivyo, kwa ujenzi wa daraja hili, hali inayopelekea ugumu wa mawasiliano kwa namna moja ama nyingine. Wananchi wana hoja zao za kueleza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa, na kama unavyotazama mazingira ndo kama yalivyo sasa, shughuli ni kama zimesimama. Tutapata nafasi ya kuzungumza na mwananchi mmoja baada ya mwingine kusikia shida ni nini na kwa nini hali hii iko hivi, na pengine ni muda gani sasa mpaka sasa hali imekuwa hivi.
Mimi naitwa Karibia Bwana Kule Mmari, ni mwananchi wa kijiji cha Chemchemu.
Wewe ni mwananchi wa kijiji cha Chemchem. Tumefika hapa tumeona mazingira jinsi yalivyo, na kiukweli wewe unaweza ukaeleza kiuhalisia shida ni nini, kwa nini hali iko hivi
Shida iliyojitokeza hapa, tumepata taharuki kwanza, kwa sababu amekuja mkandarasi kuja kutengeneza daraja, na daraja lenyewe ameondoa vyombo vyote, ametuvunjia ukuta kama unavyoonekana, ukuta wote wa mto umevunjwa, ambao ile eneo la kilimo. Sasa mafuriko yanapokuja yanaharibu kila kitu kilichokuweko maeneo haya, na watu wa upande wa pili hawana mawasiliano kabisa. Kama mlivyoona ninyi, mawasiliano hakuna, na kipindi hiki ni mafuriko. Wagonjwa wanapotoka kule eneo la pili la Chemchemu kule, hakuna mawasiliano ya kwenda eneo la TPC ambapo ndiko kwenye hospitali kubwa.
na hali hii ina muda gani sasa hivi?
Hii hali hii sasa hivi hapa na mwezi mzima tangu ameondoa vyombo, mkandarasi ameondoa vyombo mwezi mzima mpaka sasa hivi.
Okay, pengine labda uongozi unasemaje wa eneo hili, labda mwenyekiti kama mmeweza kumsikia anawapa matumaini gani nyewe wananchi?
Mwenyekiti wa kijiji ambao na mwenyekiti wa kitongoji kila siku tuko nao hapa na tunajaribu kupiga simu kwa mheshimiwa diwani, lakini jibu la mheshimiwa diwani hatulioni wala yeye mwenyewe hatumuoni. Tulikuwa tunaomba rais kama anatuona aangalie hili, kwa sababu hili ni mauaji makubwa kwa upande wa pili. Hospitali iko upande huu mlikotoka, na huku hakuna huduma yoyote iliyokuweko huku, na watu wako zaidi ya 3,000 wanaopita huku, na wengine wanatoka kijiji cha Simanjiro huko Magadini, wanategemea njia hii ndio fupi ya kupita hapa. Kwa hiyo tunaomba rais hii swala lishughulikiwe ili daraja likamilike.
Yaani tumepata adha kubwa sana baada ya hawa watu kuja na kuanza kutengeneza barabara, si tukafikiri labda wametuletea maendeleo au wamekuja kutuondolea adha, ila badala ya kutuondolea adha wameendelea kutuongezea adha, kwa sababu wewe mwenyewe unavyoona sasa hivi hapa kuna mito miwili tayari. Mto ule wa kwanza ni ulikuwa ni wa asili, lakini huu ni wao wamechimba, kuchimba kwamba wafunge hapa ili waweke daraja ili sisi tupate muunganiko wa kijiji cha Chemchem jumla pamoja na kitongoji chetu pamoja na TPC na Magadini Korongo kwa ujumla. Lakini badala yake hakuna, ni mto. Tulichokiona cha ajabu ni kwamba wameondoa vyombo na kuondoka. Kila unapouliza unaambiwa kwamba watarudi, mpaka sasa hivi hawajarudi. Tulichokiona tena, Mvua zikanyesha, kwa sababu hatuwezi kumpangia Mungu majira. Mungu ndio anayepanga majira. Na tulishawaambia mnapoanza hapa muangalie kabisa, kwa sababu sisi tunapata adha kubwa. Hamjui eneo hili lilivyo, lakini wakasema tutafanya mara moja na tutamaliza. Matokeo yake ndio hivi kama mnavyoona, daraja tulilojengewa na FTK kutusaidia hata watu wapite kwa bodaboda, hata hizo wakati watu wanaumwa. Sisi wakina mama wengine tunapata adha sana. Wamama wengine wanakuwa ni wajawazito. Mwanzo kabisa mama alikuwa anabebwa kwenye matenga, ni kubebwa ni kusukuma kwenye maji mpaka TPC. Lakini kwa nguvu zetu tulifanya hivyo hivyo na FTK wakatunga mkono kutusaidia sisi, kutujengea daraja, kutusaidia sisi ili hata wakati tunaumwa kina mama au tumepatwa na uchungu tupitishwe kwenye hili daraja. Hivyo jamani, tunaomba kwa sababu hili daraja tangu Kinana akaja polepole mpaka sasa hivi hili daraja lijajengwa, mpaka Mheshimiwa Magufuli alitoa bilioni 6.8 kujenga hii barabara pamoja na daraja, lakini cha ajabu mpaka sasa hivi. Tunaomba jamani, serikali na Mama Samia huko uliko utuone, na sisi ni wanadamu tunastahili haki za msingi unavyotuona. Sio barabara tumejengewa, sio maji tunakunywa hakuna, tumekatiwa katiwa mabomba, barabara hatuna. Sasa wanawake tena tukibeba mimba tutaanza ile misiba ya kwanza ambayo tulikuwa tunalia huko nyuma, tunapoteza watoto ambao watakuwa ni taifa la kesho, tunapata mawaziri, tunapata marais, lakini sasa hivi hakuna jamani. Samia, Samia tuangalie mama yetu na sisi jamani, na nyie mnaokaa bungeni tuangalieni jamani, na sisi jamani ni watu jamani, huku kura tunapiga, kila kitu tunafanya, na sisi ni wananchi. Tunaomba mtuangalie jamani, hii ni adha kubwa sana. Tunakunywa maji yenye vichocho sasa hivi, hata kama waandishi wa habari wakija, hata kama nani atakuja. Kwa hiyo mimi ninasema kwa kweli hii sio kusaidiwa, ila ni kumalizwa. Sisi tumekuja kumalizwa.
Nakushukuru sana mama. Naam, hali ndivyo ilivyo mtazamaji wa Moshi FM online, lakini pia na msikilizaji wa Moshi FM 90.7. Unaweza ukaona namna ambavyo mama ameongea kwa uchungu baada sasa ya kusimama kwa mwendelezo wa ujenzi wa daraja hili. Changamoto kubwa hasa imekuwa ni nini?
Kwa kweli changamoto kubwa kama unavyoniona mimi na umri wangu huu, tulikuwa tunahitaji barabara na barabara ndio hii. Huku ng'ambo hii ya pili unavyoona kuna watoto wa shule huku, hakuna tena waendi shule. Mawasiliano hata shule inapofunguliwa hapa watoto wa upande huu na tena shule. Sasa ni muda umeshapita. Hebu niambie, wakati wa mafuriko mvua zikinyesha namna hii tutapita wapi? Watoto wa mama wazee kama sisi hapa, njia maeneo mawasiliano yetu hatuna.
Tunaendelea kupata maoni ya wananchi wa eneo hili la kijiji cha Chemchem, kata ya Arusha Chini, juu ya kukwama, unaweza kusema hivyo, kwa mradi huu wa ujenzi wa daraja. Na kutana na mzee mwingine hapa.
Na kwa muda mrefu eneo hili limekuwa na utata, na hasa linapotengewa fungu kwa ajili ya kukarabati na kutengeneza daraja hili limeleta shida. Lakini kubwa zaidi ni hapa sasa, juzi walipokuja wakandarasi wamefungua mto mwingine na wameleta vifaa vyao, wameanza kazi. Lakini kitu cha ajabu, baada ya muda mfupi wameondoka na vyombo vyao. Hapa sehemu kubwa wa kazi wa eneo hili watapata shida, kwa sababu eneo hili linasaidika sana, hasa daraja hili lingesaidika sana kwa ajili ya wamama wajawazito wanaotoka eneo la Chemchem kwa ajili ya kwenda hospitali. Lakini pia eneo hili wengi ni wakulima, na mimi leo nimekuja kama mkulima kuangalia eneo hili, na ndio maana unaona nimekaa kama mkulima. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba hatuna mahali pa kupitisha mazao yetu, maana eneo hili halifai. Sasa tuna mito miwili, na baada ya muda mfupi basi inaonekana kwamba maji yatakapofurika mto utakuwa ni mmoja na hapatakuwa na mawasiliano. Hapa ni serikali, ombi langu ni serikali. Kwanza kilio chetu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa Tanzania, kwamba natuona jinsi tunavyonyanyasika, kwamba hatuna maji ya kunywa, hatuna mahali pa kupita, wamama wanabebwa kwa bodaboda. Lakini eneo hili pia hata mazao yetu asilimia kubwa yameozea shamba. Wakulima huko wanalima nyanya, wanalima mahindi, na nafikiri mtangazaji unaona jinsi ambavyo kilimo kilivyo, lakini hatuna mahali pa kupeleka mazao haya. Kilio chetu kwa serikali, watusaidie mara moja ili kunusuru wananchi.
Na kabla ya hali hii kuwa hivi, hali ilikuwaje? Ni baada ya kufahamu labda kukwama kwa ujenzi huu ndio kumepelekea hayo uliyosema, au kabla ya hapo hali ilikuwa sawa sawa?
Kabla hapo hali ilikuwa at least kidogo ilikuwa na afadhali, maana wali FTK kutoka TPC walituwekea daraja la dharura ambalo wananchi walikuwa wanapita kwa kichwa kubeba mazao yao. Sasa hawa walipokuja wameongeza mto juu ya mto. Kwa hiyo niseme kwamba ujenzi huu na ukarabati huu umeongeza vitu vitatu vikubwa. Jambo la kwanza, wameongeza mto.
Jambo la pili, wamekata mabomba yote, kwa hiyo wananchi wanakunywa maji ya mto ambayo ni maji machafu. Kwa hiyo tunaweza tukavamiwa na kipindupindu na ikaleta hatari na wananchi hawa wakafa bila kupata tiba.
Mwenyekiti, bila shaka umeshuhudia tangu kuanza kwa mradi huu mpaka hapa ulipoweza kufikia. Wewe unaweza kusema nini? Pengine hawa watu wako wapi? Maana wewe ndio kiongozi, wewe ndio unatakiwa utupe hizi taarifa. Hawa watu wako wapi na pengine labda nini kimepelekea waweze kukwama?
Kwanza nitoe taarifa zangu kwa masikitiko kidogo. Wakati mradi huu unaanza haukutambulishwa rasmi kwenye kijiji, lakini nina taarifa kwenye kikao cha bodi C kwamba tumepewa na serikali kupitia TARURA milioni 475 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa barabara ya Samanga Chemchem. Lakini walivyoanza mradi kidogo hawakutushirikisha, japo diwani alikuja akasema kuna kampuni itaendelea na mradi pale, lakini rasmi kwenye serikali hatukutambulishwa. Lakini tulifurahia kwa sababu kimekuwa ni kilio cha muda mrefu tukihitaji barabara na daraja. Nadhani toka hii nchi ipate uhuru, kijiji cha Chemchemu hakijawahi kuwa na daraja wala barabara. Tumekuwa tukiishi kwenye mazingira magumu, lakini tulikuwa tunajitetea hivyo hivyo kienyeji. Mpaka kuna kipindi tuliomba watu wa TPC wakutujengea kivuko ambacho nichaenda kwa miguu, kikawa kinatusaidia. Lakini walivyoingia mradi huu ulivyoingia na kuanza, umefika mahali nasema kama umekuja kuharibu ile miundombinu ambayo ilikuwa ni ya kiasili. Mto huu ulikuwa una kingo ambazo zilifanywa na mikono ya wananchi, lakini wao walipofika wamezivuruga. Nimejaribu kufanya mawasiliano kupitia njia za simu, na kwa ni ahadi, ni leo ni kesho, ni leo ni kesho. Lakini eneo hili ni eneo la bonde. Maji yanatoka mlima Kilimanjaro upande wa Arusha, yote yanategemea kuja maeneo haya ili kwenda kwenye bwawa la nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kwa uharibifu huu ninakuwa nina uzito hata kutoa majibu kwa wananchi wangu, kwa sababu wananiuliza huu mradi umekuja kutuangamiza. Naambia hapana, serikali imetoa fedha kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu. Lakini kinachoshangaza ni kwa nini mkandarasi ameondoka bila taarifa, aliingia bila taarifa, pia ameondoka bila taarifa na kuharibu miundombinu. Vitu vingi vimeharibiwa. Barabara iliyochongwa kutoka pale kijiweni kuja Samanga ndani imekuwa iko bondeni, mashamba yako juu na yale mashamba yote huwa yanajaa maji. Kwa hiyo mwisho wa siku ile barabara inakuwa ni mto kuleta kwenye kitongoji kilichoko Samanga ndani.
Wewe kama mwenyekiti umejaribu labda kutafuta namna ya kufikia uongozi wa ngazi ya juu, kwa maana ya labda viongozi wa serikali, TARURA wenyewe ambao nafikiri ndio wahusika wakuu, kuna mawasiliano yote ambayo umejaribu kuyafanya?
Nimejaribu kufanya mawasiliano na meneja wa TARURA ambaye yeye aliniambia rasmi inawezekana wakaanza ujenzi huu wa barabara, sikusikia kusema daraja, kwamba kuanzia tarehe 5 wanaweza wakaanza utekelezaji wa barabara ya Samanga Chemchem, lakini hawakuzungumzia swala la mto huu ambao na wenyewe ni hatari hata kuliko hiyo barabara kwa jinsi ulivyoharibiwa.
Sasa wewe unafikiri nini kifanyike mwenyekiti? Maana wananchi wanalia. Wewe mwenyewe ndo hivi unaona ugumu ambao upo wa mawasiliano ya moja kwa moja.
Nadhani cha kufanyika kama huu mradi labda haukuwa umekaa sawa kwenye mambo ya mikataba, wangerudisha uhalisia wa eneo hili ubaki vile, ili wakajipange kuja kujenga barabara wakati wamejikamilisha, kwa sababu kitu walichokifanya ni hatari. Wakati wowote mnaweza mkapata serikali ikapata taarifa mbaya za maafa makubwa yatakayotokana na uharibifu wa mto huu.
Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Katika mwendelezo wa kutaka kufahamu kwa kina juu ya hiki ambacho kinaendelea hapa katika kijiji hiki cha Chemchem, tumekutana na mdau mkubwa wa maendeleo, lakini pia mkulima ambaye anafanya shughuli zake katika maeneo haya. Naam, tumesikia kilio cha wananchi na wewe mwenyewe ni miongoni mwa wananchi kwa maana ya wakazi wa eneo hili. Shida ni nini? Shida iko wapi? Wewe ni mdau wa maendeleo, nafahamu umekuwa na harakati hizi kwa muda mrefu sana. Shida ni nini hadi hali inakuwa hivi?
Tatizo lipo kwa hali iliyojitokeza kwa barabara ambayo ilikuja kutengenezwa na kampuni ambayo mimi kama mkulima sijui, niliona tu makatapila nikaona watu wanachimba barabara, lakini siwezi kujua kwamba ni akina nani, kwa sababu hatukutambulishwa kwenye mkutano wote wa wakulima wa kijiji wala wa kitongoji kwamba hii kampuni kampuni gani ambayo inafanya nini, bali tulifurahi kwa sababu kilio chetu cha muda mrefu tulikuwa tunataka barabara yetu iboreshwe. Kwa hiyo tulifurahi kuona barabara, na kwa sababu tulisikia kwenye bunge kitongoji chetu na kijiji chetu kimepata milioni 400 na kwa ajili ya barabara. Kwa hiyo nikasema basi serikali imetukumbuka Kwa hiyo sasa tutakuwa na neema ya kusafirisha mazao yetu, kwa sababu mimi ni mkulima mkubwa wa nyanya, matikiti na mazao mengine ya mahindi na maharage. Kwa hiyo nikaona kwamba ni wakati mzuri ambao utakusaidia sisi kuweza kusafirisha mazao yetu. Lakini kinyume chake, badala ya kuwa ni wakati mzuri, umekuwa ni wakati mbaya. Kilichofanyika kimekuwa kimeleta kero kuliko kuleta faida. Leo ukianzia pale kijiweni kuingia humu ndani, tumetengenezewa mto na wala sio barabara. Ule mto kwa sababu mashamba yako juu, maji yote yanayochepuka kutoka mtoni kwenye kingo ambazo zimevunjika yataingia, yatatuhamisha kwenye makazi yetu sisi wakazi wa humu ndani. Bado haitoshi, wamekata mabomba ya maji ambayo yalikuwa yanapeleka maji katika sehemu yetu ile ya kijiweni. Mpaka leo ni mwezi mmoja na siku 15 hakuna mtu ana bomba inayotoa maji. Na sijui kwamba ni serikali ama tusemeje, kwa sababu mwezi na siku 15 ni kitu ambacho hakiwezekani kwamba binadamu aishi bila kutumia maji. Kwa hiyo tunatumia maji gani kama kule hakuna maji? Maji ya bomba zipo, maji ya visima vipo, lakini bomba zimekatwa. Wameshindwa kurudisha hata hiyo miundombinu ya maji. Tunamuuliza nani sasa? Tukimuuliza mwenyekiti wa kijiji anasema hajui. Ukimuuliza mwenyekiti wa kitongoji hajui. Sasa tunamuuliza nani? Diwani kumuuliza huwezi kumpata kwa wakati. Kwa hiyo tunapata shida. Lakini sasa ili kuona kwamba adha imekuwa kubwa, ni mvua ya siku moja ilionyesha. Mimi mwenyewe binafsi maji yaliyochepuka hapa darajani baada ya hizi kingo kuvunjika yameniharibia matikiti shambani mwangu, ambayo hata ukienda kupiga picha utashangaa. Wako watu wameshapoteza zaidi ya eka 10 za nyanya hapa, waliovunjiwa nyanya katika eneo hili tuloko hapa. Liyote hii nani kaleta? Ni hawa waliochepusha maji hapa. Kwa hiyo wamekuja kujenga ama kubomoa. Walichotufanyia sio sahihi.
Nini kifanyike sasa mwenyekiti?
Tunachokiomba serikali imtafute mtu wake aliyekuja hapa. Ni muombe DC na mkuu wa mkoa waliingilia ili swala kati. Vinginevyo alikuja Zakia Megji na helikopta kutoa watu kijiji hiki hiki, akawahamisha watu hapa na helikopta. Sasa wategemee kama watachukua hatua za haraka, wataiga yale ya Zakia Megji kuja na helikopta hapa kuja kuondoa watu.
Nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Moshi FM Online na msikilizaji wa 90.7 Moshi FM Radio, safari yetu ya kutaka kujua kinachoendelea katika eneo hili imefikia hapa. Tumesikia wadau mbalimbali kwa maana ya wananchi na hata wafanyabiashara pia ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakikutana na adha kadha wa kadha zinazotokana na kukwama kwa mradi huu wa ujenzi wa daraja linalounganisha kijiji cha Chemchemu ama wakazi wa kijiji cha Chemchemu kata ya Arusha Chini. Tukitoka hapa tutapata nafasi ya kumuona meneja wa TARURA, tusikie naye anasemaje juu ya hili. Lakini pia tumesikia taarifa ya changamoto ya upatikanaji wa maji. Mambo yakiwa sawasawa, basi tutawatafuta pia viongozi wahusika ambao wanadili basi na huduma hizo ili tuweze kujua nini ambacho kinaendelea. Mimi ni Pasco Mwere.